Sasa sisi tunakwenda kuwa mwili mmoja. Walikaa wakatafakari, wakaona kifuatacho sasa bora wapandikize ujauzito. Na tangu shughuli ya kwanza ya wapendanao hawa, yani Juma na Priscilla, tayari Priscilla alikuwa mjamzito, ujauzito wa kupandikizwa. Maswali ni mengi najua, maoni mengi najua, lakini fahamu tu wawili hawa wanatarajia kupata familia, kupata watoto. Jambo jema. Jamani, mpo tayari kuitwa anko? Mpo tayari kuitwa maanti? Naamini Mama Mkambala yupo tayari kabisa kuitwa bibi. Kutoka hapa Mai TV tumempigia dada yake Jux mwenyewe Fatma.
Halo,
Mambo my dear.
salama.
Hongera wifi mtu.
Nashukuru.
Asante. Sasa kuna habari zinazozungumza kwamba Priscilla na Jux wanatarajia watoto mapacha. Hii ni baada ya kupandikiza. Jamani, hongereni sana.
Tayari na hayo mambo unaniambia mimi sijui.
Fatma, jamani, mbona ni jambo jema. Fatma, msije mkakamatana huko, msije mkakamatana uchawi na nikatoa habari hii. Jamani, mimi star kama Jux habari zake zinakwenda zikifika mahali lazima zitufikie watu kama sisi. Kutoka hapa Mai TV, mimi Mai kama mtangazaji kiongozi na wenzangu wote tunawatakia Juma na Jux malezi mema ya ujauzito na watoto, au mtoto atoke salama na afya ya mama ibaki kuwa bam bam bam. Najua wale wa Mbeya sasa mtaanza kuchukua picha hii mnafananisha na hii. Kiukweli hata muonekano wa Priscilla kama umebadilika hivi, angalia kifuani kwake kidogo, pua tena. Mawifi mpo. Tunampenda sana Priscilla, tunakupenda sana Jux and all the best. Naomba nishukuru kutoka leo hapa. Mimi naitwa Maimartha, Mai TV.